Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, wote ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi maze. Na asante sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika 20,000 subscribers maze. Ni kitu ambacho mimi najivunia, familia ambayo najivunia ni nyinyi ese. So leo niko na mshikaji fulani ambaye nataka apige story na mimi, tujue ni nani na anafanya kitu gani angalau watu wamjue zaidi. Mambo vipi bro?
Fresh fresh, inakuwaje?
Uko good, uko fresh barida?
Bana ipo yente.
Uko yente yente sio?
Yente mambo shwari, yani fresh barida.
Mambo shega sio?
Shega.
Kwani mbona Kiswahili chako kama cha Mtanzania hivi? Unajua Watanzania wanapenda kusema shega, fresh barida, mambo kama hayo, mambo yente, unaelewa?
Bwana mi ni mzaliwa wa Kenya na damu ya Kenya, ila chembe chembe ya Tanzania fulani hivi kidogo, uswahilini kiasi.
Uswahilini sio? So hebu mimi nataka ni watu wakujue, unataka ujitambulishe, useme wewe ni nani, unafanya kitu gani na ni kitu gani ambacho maybe kimekuleta kwenye interview, angalau ndo watu wakujue zaidi.
Bwana mimi naitwa Dantex Boy. Mimi naimba, mimi msanii wa kizazi kipya, nafanya muziki yani.
Yeah.
Yep.
So labda maybe nikukuuliza unafanya mziki wa kizazi kipya sio? Hebu tupatie introduction fulani hivi watu wajue hivi kweli kuna msanii hapa. Haina noma, nitakushikia.
Laiti pendo lingesambazika, lako ningefanya marudufu maana moyo wangu umeuziba, walai kwako nimebaki zuzuma, umeliziba mboni yangu mpaka kwa wengine siwaoni ma. Basi fanya usiwe kakigori, alonitesa baby akaendaga, mapenzi baby so suara.
Kweli wewe ni msanii hatari sana bro. Na nikuulize bro, ulianza lini maybe labda kuimba?
Bana muziki nilianza kitambo, sema bado nilikuwa primary school, nilikuwa naimba imba, ila nimekuja kurekodi kisa nikiingia chuo kikuu campus first year. Yep.
So umesema chuo kikuu campus, ulikuwa mwaka gani?
Ilikuwa ni 2019 kama sijakosea, 2019. 2019 ndio nimerekodi muziki wangu wa kwanza. Nakumbuka nilitumia school fees kurekodi. Yeah.
So in short bro, uliamua kabisa ni kufa dereva, kufa kila kitu mpaka makanga wote, yani lazima urekodi song sio?
Bana unasema kila siku unasema kama unapenda kitu lazima ukipambanie. Ikabidi nikatumia school fees bana nikarekodi ngoma, sababu unajua any opportunity nilikuwa mimi nimesomea pale ushago na nini, so nilipata opportunity hivi kufika town nikasema bana hapa sasa leo mimi nafanya kitu yani.
So bro, umesema kabisa ulitumia school fees, ni kweli bro? So ulipotumia school fees, wazazi walisemaje kule nyumbani, ama ulikuwa yani umekanyagia chini kiplani hadi wazazi hawakujua?
Bana kama kawa, yani mimi nakumbuka nilitumia tu school fees. Alikuja nikawaza nikasema nitambiaje? Mwisho wa siku nikamwambia unajua mzazi? Akasema mamangu nikapiga simu nikasema bana mimi nimeandwa. Umeniandwa akaninyang'anya kiasi hiki. Ikabidi amenitumia tena.
Pole bro, lakini sio vizuri kudanganya. So anyway, turudi nyuma kidogo tupige story fulani. So mimi nataka kujua ilikuwaje mpaka ukajua una talanta, because umesema ulianza kuimba ukiwa maybe primary school. Ilikuwaje mpaka ukajua hivi kweli leo yani kwa kweli na talanta bro?
Bana mimi nakumbuka nilikuwa class 8 Kuna hizi vitu kama prize giving walikuwa wanafanya fanya. So kuna siku fulani bana nikahisi kwamba unajua nilikuwa napenda sana kuimba nikitembea na imba, nikahisi kama acha leo nijaribu mbele ya watu. Sasa siku hiyo siku ilikuwa ngoma ya Alikiba, yani mapenzi na run dunia yani. Sasa mimi mapenzi na run dunia yani.
Mapenzi na run dunia naijua kabisa brother.
Sasa mimi nikafika pale bana nikajaribu kuimba hivi, nikaona kama watu yani mbona watu wanasoma soma wanaletea pesa na nini? Yani ikawa sasa jina ikaanza kuenda, wakaanza kuniita Alikiba. Sasa hizo mimi natoka pale Migori, sehemu fulani toa Wendo. Hapo kwanza bana wewe mimi huyu sasa ndo Alikiba wa huku yani. Mimi nikaona kama naweza. Yani ika grow grow, nikafika high school pia ika grow grow, nikaanza kuperform kwa zile ma prize giving days za high school na nini, napata hela. Yani nikasema bana mimi sana naweza yani. Hapo ndo jina ikaanza kuenda enda hapa. Mpaka sasa niko hapa yani, hatua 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 hatua.
Ndio hivyo bro. So labda unajua kila kitu kina changamoto zake pia. So ni changamoto gani maybe ushaipitia kwenye sanaa ya muziki bro?
Bana kwenye muziki kuna changamoto sana yani. So unajua ku grow lazima tunapitia watu fulani. Bana kuna vitu fulani kama madharau, unajua kuna yani uhaba wa pesa, sababu unajua kuna sema kama kuna unapata producer anatoa kazi quality ila yani kufika gharama yake hawezi. Yani alafu pia kupata ma platform kama hii sasa, kupata TV kama hii zingine ziko rahisi, unaona. So inabidi tukisema kama pia yani changamoto zipo kibao.
Changamoto ni mingi bro. So alafu najua kabisa kuna changamoto pia, kuna yale mafanikio labda na zile achievement una feel like kwa kweli yani hata kama kuna changamoto nimefanikiwa kufanya hiki na kile. Ni kitu gani ambacho maybe unaweza tuambia bro?
Bana mimi hata kama kuna changamoto nimefanikiwa kutoa ngoma zingine kali kali. Kuna ngoma yangu moja inaitwa Fuso, inapendwa sana yani. Nakumbuka kuna radio, baadhi ya radio stations zingine ishakuwa mpaka kwa top 5. Kuna ngoma yangu niseme yani ishapigwa mpaka pale wa county mbele ya governor yani mafanikio fulani.
Mpaka sasa hivi pia niko hapa, niko kwa TV fulani kubwa sana. Yaani mafanikio bro, vitu kama hivi nasema ni mafanikio. Nashukuru sana Mungu, nashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ya kabisa bro. So unajua lazima kuna umesema kuna changamoto za hapa na pale. Unajua bro, wasanii wengi sana, labda nikukuuliza kwanza, labda kama sijafika kwenye hilo swali ambalo nataka nikuulizie, ni mtu gani maybe alikuinspire? We una feel like unataka kukua kama nani? Nani alikuinspire kabisa uka feel like inafaa nikuwe kama yeye?
Bana Chibu Dangote bana.
Jibu Denga, Jibu Denga.
Chibudenga, yani huyu mwanangu sana. Huyu mwanangu sana, mwanangu sana. Nakumbuka niko first year, kuna management fulani nilikuwa nimeingia, ilimpeleka Tanzania, nikafika paka WCB pale. Nikaona vitu vingi, yani jamaa ameinvest, yani sio kama muziki pekee, amefanya vitu mingi sana. Yani ameenda extra mile yani. Yani mimi nikijiona najiona kama Diamond.
Unajua kama Diamond lakini sio? So ndio hivyo. So bro, unajua wasanii wengi unajua wana mbwembe sana. So nikikuuliza bro, labda una mshikaji hivi, una mpenzi?
Da. Alistyle fulani hivyo. Sema niseme no comment yani.
Ukisema no comment unamaanishaje? Labda maybe uko na mshikaji ama kuna mtu ambaye unamfukuzia ama uko single. Najua ni afadhali uweke watu wazi ndo wajue kabisa.
Bana, mimi nipo single bana. Nipo single.
Uko single kabisa. Haya, so unajua pia ni mambo mengi sana kama uko single ni kitu ambacho ni kizuri pia. Mbona bado ama una crush kwa mtu labda?
Nishaonaonaga yani kuna mtoto wa kike fulani hivi nishamuonaonaga yani. Nishamuonaonaga hivi. Inshallah mambo zikienda vizuri, Mwenyezi Mungu akisaidia, tukuja kuwa sawa. Yani tunaomba tu.
Anaitwa nani?
Mtoto wa kike jina yake Star, unasema star, crush wangu star.
Mpaka ex wako star. Unajua kuna yule wimbo unaendaga bebe yangu star mpaka ex wangu star. So inakuwaje? So
Bana wanasema crush wangu star, bebe wangu star. Bana mimi na crush star kubwa sana ila sijui kama nitampata mwanangu, kwa sababu
hutaki kuweka wazi?
labda nione huruma, sababu wewe mwenzangu mimi nakupenda sana, mimi nakucrushia sana.
Haina noma bro. Unajua hatuwezi force useme yule mtu ambaye maybe unamcrushia nini nini. So nikuulizia maybe miaka miwili ijayo unajiona wapi?
Bana mimi mwaka najiona sehemu kubwa, sababu mimi nazidi kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yani kila siku niamkapo asubuhi mimi naona kama napiga hatua, unaona, kama mimi napiga hatua. Sasa miaka 2 years to come mimi naona nitakuwa sehemu nyingine yani. Sasa tunasema kama sisi binadamu tunapanga, ila Mwenyezi Mungu ndiye anatimiza.
Kabisa bro.
Kitu kama
Anyway, so nimeshukuru sana kupiga story na wewe, kitu ambacho nimefurahikia, kitu ambacho nimefeel vizuri kupiga story na wewe mchongo mzima bro. You are a such a vibe man. Unajua tumepiga story mingi sana. Na nashukuru sana kwa muda wako bro, na nashukuru sana kwa kukubali kwa kwenye Lamonike TV. Sa fresh barida bro.
Oi.
Bye bye bro.
Bana mimi nataka niwaambie bana, subscribe kwa channel ya jamaa. Jamaa anafanya kazi nzuri sana na support vipaji venye zinakuja. Ila mimi pia usinisahau pia kwenye channel yangu Dantex Boy, subscribe Instagram, yani fanya kunifollow kila mahali bana, sababu vitu kali zinakuja kila siku ya sie bana. Shukrani.
Kabisa bro. Maze nashukuru sana kwa muda wako, nashukuru sana kwa support ambayo umenipa wewe mtu ambaye unaangalia hapa bana. Nashukuru sana. Unajua huu ndio upendo ambao mimi naipenda zaidi yani. Bye bye. Till next time.